Aina tatu za watu wanaopatikana katika ubatizo ama katika maeneo ya ubatizo. Number 1 ni yule mtu ambaye baada ya kuwa ametumbukizwa katika maji mengi analipuka pepo. Analipuka pepo kwa nini? Kwa sababu amekutana na ubatizo wa Yesu Kristo ambao ni ubatizo wa moto. Ukisoma katika kitabu cha Mathayo mlango wa 3 mstari wa 11, Biblia inasema kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyumba yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Wakati ule mapepo yaliyo ndani ya huyu mtu yanapoona moto katika wakati wa ubatizo, yanalipuka. Sasa huyu mtu ndio ubatizo wake ukuwe umekamilika. Number 1, lazima huyu mtu afanyiwe deliverance ama lazima afanyiwe ukombozi yule mtu. Anafanyiwa ukombozi ili yale mapepo yaliyo ndani yake yamuondokee kwanza. Na namba 2, lazima huyu mtu aombewe toba. Kuwa amelipuka pepo ndani yake ina maana kwamba kuna wakati alimpa shetani nafasi katika maisha yake akayamiliki. Kuna wakati alifanya dhambi akampa shetani nafasi katika maisha yake. Kwa hivyo lazima aombewe toba. Na namba 3, awekewe mikono ndio ampokee Roho Mtakatifu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba ama aina ya pili ya mtu ambaye anapatikana katika maeneo ya ubatizo ni yule mtu ambaye baada ya kuwa ametumbukizwa katika maji mengi ama katika maeneo ya ubatizo, unapata kwamba yule mtu hakuna kitu kinafanyika katika maisha yake. Alipuki pepo na wala hakuna udhihirisho wa Roho Mtakatifu ndani yake. Huyu mtu kuwa ana udhihirisho wa Roho Mtakatifu ina maana kwamba amekosa utakatifu. Roho ni mtakatifu na hakai mahali kuna uchafu, ndio sababu amekosa kuingia ndani yake. So huyu mtu ndio ubatizo wake ukuwa umekamilika. Lazima huyu mtu kwanza aombewe maombi ya toba, afanyiwe ubatizo wa Yohana kwa ajili ya toba, na baada ya kuwa amefanyiwa toba awekewe mikono, ajawe na Roho Mtakatifu, ndio hapo ubatizo wake utakuwa umekamilika. Na namba 3, ama aina nyingine ya mtu ambaye anapatikana katika maeneo ya ubatizo ni yule mtu ambaye baada ya kuwa ametumbukizwa katika maji mengi, utashangaa kwamba ameanza kunena kwa lugha, ameanza kuona maono, kutabiri. Kwa sababu ama hii ni dhihirisho kwamba huyu mtu tayari amejawa na Roho Mtakatifu. Ukisoma katika kitabu cha Yoeli mlango wa 2 na mstari wa 28, hapo ndio utapata kwamba vile ambavyo utapata ama vile ambavyo Roho Mtakatifu anadhihirika katika maisha ya mtu. Kuna wengine wanaona maono, wengine wanaota ndoto, wengine watabiri, wengine wanaongea kwa lugha. So mtu kama yule ina maana kwamba ubatizo wake umekamilika na tayari ni mwana wa Mungu. Biblia inasema kwamba maana Roho hushuhudia na roho zetu kwamba tu wana ama tu watoto katika ufalme wa Mungu. Kwa hivyo huyu mtu amekamilika ama ubatizo wake umekamilika. Kwa hivyo hao ndio watu ambao wanapatikana katika maeneo ya ubatizo. Mtu ambaye baada ya kuwa ametumbukizwa katika maji mengi analipuka pepo, lazima apitie katika hiyo process ndio ubatizo wake ukamilike. Mwingine akitumbukizwa katika maji mengi hakuna chochote kinachofanyika, yule mtu lazima apitie katika hiyo process nimesema. Na yule mwingine ni yule ambaye baada ya kuwa ametumbukizwa katika maji mengi Roho Mtakatifu anadhihirika ndani yake, kumaanisha kwamba ubatizo wake umekamilika. Kwa hivyo najua umejifunza jambo, ewe mtumishi wa Mungu ambaye unaenda katika ubatizo, na ewe mshirika ambaye umebatizwa na unaona kwamba ubatizo wako haujakamilika. Najua umejifunza jambo. Barikiwa.